Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Sasa Mhashamu Askofu, tuingie sakristia, tupitie mlango huo, pitie mlango huo. Mapadri wengine mlioko pitie huo mlango mwingine. Naomba na nyinyi viongozi wote mlioko hapa mbaki ili tuwaelekeze mahali pa kwenda, na wakuu wa mashirika wale mliowakilisha, naomba msitoke hapa. Na baada ya hapa tutaanza kuruhusu sasa watu kuja huku kuona tulipompumzisha Baba Askofu Novatus Rugambwa. Na wakati wa kuja tutaweka na vibaba, mtakuja kutoa wale mnaotaka mchango wa kuombea misa takatifu. Naomba masista mlilete. Na tunaomba Alhamisi tarehe 2 kutakuwa na misa ya kuanua matanga nyumbani kwa Baba Askofu Ichwangini, na misa itaanza saa 5. Mapadre na waumini wote mnakaribishwa. Naomba sasa wakiwa njoni mkapige picha. Sasa tutaruhusu wanaotangulia kuja ni mapadre walioko pande zote. Baada ya hapo tutaruhusu waumini wote. Tutaanza na wale walio upande wa kulia ili kuja kulia huko Paseko. Mnapita mlango huo, wakati wa kutoka mnatokea huo mlango mwingine. Watafuata ile laini ambapo kuna watawa, watafuata sehemu walipo wanakwaya, watafuata mapadre. Na baada ya hapo wote walioko nje mtaruhusiwa, mnaruhusiwa kuingia. Mnapita mlango huo katikati, mtazunguka na kutoka ili kuona tulipompumzisha. Naomba watawa, masista, naomba mlete kile chombo cha kuweka mchango misa. Kamati ya mapokezi, Padre Restitutus Rwelamira, naomba unisaidie jambo moja. Waheshimiwa hawa viongozi wa serikali waelekeze kule ambapo tumeanza. Hawa walioko hapa, wale viongozi wale niliokuwa nimewataja tangu mwanzo waelekeze kule. Wengine naomba sasa tuwe na masista, naomba mlete vile vibaba, vilete. Chako naomba ulipo wapige picha. Karibuni, kibaba hiki hapa. Mheshimiwa Padre Pascal Mbelwa, nakuomba ulipo unisaidie. Hapa nilipo makaburini, na nina kadi ya benki ya NMB. Mimi ninayeongea ni Padre Egidius Rweyemamu. Kama umedondosha basi unitafute nikupatie.